Laser Eye Center lililoko eneo la Westlands, kaunti ya Nairobi, ni kituo cha kipekee kinachotoa matibabu ya hali ya juu kwa kasoro za macho humu nchini. Tunakutana naye Daktari Mukesh Joshi anayetufafanulia mengi kuhusu teknolojia ya Citizen inayotibu magonjwa ya macho. Ni teknolojia inayotumika kwa wagonjwa ambao wana shida ya kuona mbali au karibu na kuwafanya watumie miwani ili kurekebisha hali chini ya sekunde 35.
In C10 procedure, surgeon does not cut the cornea. As a matter of fact, surgeon does not touch the eye with any surgical device. We just put a local anesthetic drops, put a small clip to keep eye open, and everything is done by the laser in 34 seconds.
Tiba ya Citizen inatumia miale kurekebisha eneo la mbele kwenye jicho almaarufu kama cornea.
There are two beams of laser. First beam will remove the superficial cells. Second beam will do the treatment like -4, -5, -6. Once treatment is over, we put a small contact lens so the top cells can recover within a couple of days.
Kabla ya matibabu kutolewa, mgonjwa hupimwa kwanza kwenye mashine hii ili kubaini kiini cha tatizo kwa macho.
It gives us the lighting system of the eye. The way you see in the morning is not the way you'll see in the afternoon.
Na baada ya hapo, habari kuhusu mgonjwa hupelekwa moja kwa moja kwenye mashine hii na kuandaliwa kabla ya tiba kutolewa. Ni teknolojia ambayo ina manufaa si haba.
And patient's anxiety is not there.
Huku Wakenya wengi wakisafiri ng'ambo kutafuta matibabu kutokana na shida za macho, tulishangaa kupatana na bwana huyu ambaye alisafiri kutoka nchi ya Norway hadi hapa kwa matibabu ya Citizen. Waliotibiwa huchukua siku chache kupona. Denis Otieno, Nipashe Wikendi.